Hospitali ya kaunti ndogo ya Webuye iliyoko wadi ya Matulo eneo bunge la Webuye Magharibi iliandaa karamu iliyowaleta pamoja watoto wanaougua ugonjwa wa selimundu na kuwashirikisha kwenye michezo. Hatua hii inatarajiwa kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa huo huku mwezi wa hamasisho wa ugonjwa huo ukikaribia ukingoni. Kulingana na daktari msimamizi wa hospitali hiyo, Daktari Simon Kisaka, hafla hiyo inalenga kuwapa motisha watoto hao kwa kutangamana na wenzao, mbali na kuwafunza jinsi ya kupambana na ugonjwa huo na kukabili unyanyapaa.
Watoto wengi hawaishi miaka.
Mko sawa, sio? Haya, sawa.
And the aim of today is, one, we want to celebrate the sickle cell warriors. We want to let them know that they are loved, they are cherished, and that they belong to this community. We also want them to share their stories, to get to interact with one another, to share their stories, to share their journeys, what they've learned, and to share messages of hope to them.
Pia kama hospitali tunataka hivi karibuni tutaanza mpango wa newborn screening. Hii maeneo ya Western na Nyanza kuna hii ugonjwa kwa wingi. Watu wanazaliwa hawajui kama wanayo au hawana. So hivi karibuni kabla hii mwaka ianze, pia tutaanza hiyo mpango ya mtoto akizaliwa tunapima. Sababu mtoto akizaliwa tukianza matibabu mapema then itasaidia waishi muda mrefu.
Ndio maana unapata wanasema mtoto hawezi pitisha 15, but in real sense mtoto anaishi ni ile tu apate matibabu ya haraka, apewe yani malezi bora, akipewa diet pia apewe, wazingatie vyakula sana sana vya kuongeza damu na pia wapewe madawa yanayostahili.